Mimi naitwa Alpha, ni mwanamuziki. Kusema ukweli ni tumeumia kiasi kikubwa kwa sababu Rico Single niseme ni tumuite Rashid, si Rico Single hayati, hatuko naye sasa hivi. Ni mtu ambaye tuliishi kama familia, tumeishi kama ndugu, na ni mmoja kati ya mtu ambaye amenitengeneza kwenye hapa Zanzibar. Ukisikia msanii anafanya launching ya nyimbo kwenye club kwenye nini, mimi hapa nafanya, na hiyo idea yeye ndo mtu wa kwanza amenipa. Tuliwasiliana Jumatano, nilikuwa niko location, nikamwambia kwamba tukirudi Zanzibar tunatakiwa tuonane leo saa 10 kwenye tulikuwa kuna project hizi za Dr. Mwinyi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye ana nguvu zaidi, tumelipokea na ni la kwetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti. Pole wa familia ya Rashid Rico Single, pole wa ndugu wasanii wenzangu, pole vipenzi, kwa sababu alikuwa ni mtu tayari na familia yake. Pole wote ambao wamefikwa na hili tatizo, ni la kwetu na tumelibeba. Yeah. Mecha kuweza kuwanasihi tuwe makini. Tumesikia haya magonjwa yapo na wamesema ni mapya, kwa hiyo tujaribu kuzikinga familia zetu vizuri, kwa sababu leo limemkuta mtu ambaye tunamjua. Jiulize watu wangapi hatuwajua wameshafikwa na matatizo, ni wengi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba dua, Mwenyezi Mungu yupo na kilio chetu anakisikia, na yaya yanatufika yote ni mitihani ya kwake. Kwa hiyo tuipokee na tuikubali.
Na labda ilikuwa mipangilio gani?
Rico Single sio tu kuwa na nyimbo. Rico Single kama uamini ni connection ya dili nyingi sana za wasanii Zanzibar. Rico Single ni mmoja kati ya watu ambao serikali inamuamini sana, na vitu vingi sana kupitia chama vinapitia kwa Rico kwanza ndio vinakuja kwetu. So unakuta sasa Rico ni familia, sio kwamba ni mshikaji tu. Ni familia ambayo anatupenda sisi na sisi tunampenda na tulikuwa tunaishi naye vizuri. Serikali ilikuwa inamsupport vizuri, sisi wenzetu tulikuwa tunamsupport vizuri. I'm the only one nikitoa, sijaachia nyimbo mimi kama sijamtafuta Rico. Kwa hiyo nimeumia. Yeah.
Na labda unatoa wito gani kwa serikali?
Rico Single hayupo. Tunamhitaji Rico Single mwingine ambaye watamwamini, watampa hizi kazi na tutaweza kufanya naye kazi vizuri. Kwa hiyo yote haya ni kutokana na ule uaminifu ambao yuko nao yeye, baina ya yeye na serikali ambayo alikuwa akifanya nayo kazi au ambao tunafanya nayo.